Kwa hiyo huyu atuingize jeshi.
Kama uko sawa mzee.
Jeshi ya bibi yako, jeshi gani?
Jeshi ya serikali baba.
Ya serikali.
Malaiwe.
Ya serikali. Ya serikali ndugu yangu.
Hey.
Malaiwe, unajua naweza kutandika kama utafunga mdomo na usikilize kitu ambayo mkuu anasema.
Hey. Wadanganye hao, wadanganye hao, mimi.
Naweza umia. Kama na maneno uniletee kiburi hapa.
Mimi never.
Haina haja mzee. Habari hapa. Habari hapa mzee.
Ah, jambo jambo jambo.
Habari yako.
Mzima mzima kabisa.
So mzee, mimi natoka kwa serikali na nimekuja kukutembelea. Uko na vijana?
Ah, vijana hawezi kosa.
Si waite wakuje.
Karibu karibu. Karibu.
Asanti. Asanti. Kama unaweza waite inaweza kuwa vizuri.
Sawa. Johnny. Johnny.
Hey.
Kuja kidogo baba.
Don't music, baby.
Huko tuna mgeni ametutembelea siku ya leo.
Habari zenu? Jana yako ni kiburi. Habari baba.
Anakusalimia huko John. Maana wa
Kwa habari.
Mzuri sana.
melanin you know. Yeah.
Wacha maneno niongee sasa na nyinyi kidogo tuweze kuelimishana.
Show respect.
Mimi naitwa Teacher Mike. Mimi ni mkurugenzi katika tume ya kusajili wanajeshi na maskari.
Ah, tulia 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 hapo kwanza. Tulia hapo kwanza.
Wewe.
Nyinyi mmemsikia venye anaongea.
Mimi nenda respect man.
Yeye ni mwalimu mkurugenzi kwa serikali, anafanya nini huko kwa maaskari? Eh.
Ndio maana nimetembea na kitabu na kalamu.
Huyu kijana ana tabia mbaya.
Mala.
Ana tabia mbaya.
Mala. Hivyo ndio inafanya nisielewane na huyu mtoto.
Sasa si kama unahitaji udhibitisho ni hapa. Unajua itai ina alama ya serikali pia mkononi.
Yes.
Nina mimi nafanya
Sasa wewe ni serikali.
John, baba yako amenyamaza na wewe unaongea.
na serikali. So mzee,
Eh, wadanganya wajinga.
Mwanaume anaino, naweza kuchapa saa hii.
haina tatizo mzee, wacha tuongee. Hebu kijana unaitwa nani? Huyu mzee si ni Kumsuvasu, jina yako?
Naitwa Ian.
Ian Kumsuvasu. Huyu
Haina haja ukiandika au iko tu sawa. Si lazima si lazima si lazima uniandike.
hapana, tunataka pia yako. Ndio tukuweke kwa list, tukuweke kwa list ya usajili.
Sawa, andika John.
Johnny Kumsuvasu. So mzee, hawa vijana haina haja waendelee kukaa na wewe. So wamemaliza shule,
Ndio. Yes, kwanza huyu sumbua.
wacha waingie kwa jeshi. Ama namna gani?
Yes. Unaona?
Mimi nataka niende huko.
Leo mjamaa anataka kutuletea shida hapa.
Wewe ni mkorofi.
So sijui kama uko sawa mzee.
Kwa hiyo huyu atuingize jeshi. Jeshi ya bibi yako, jeshi gani?
Jeshi ya serikali baba.
Ya serikali.
Malaiwe.
Ya serikali. Ya serikali ndugu yangu.
Hey.
Malaiwe, unajua naweza kutandika kama utafunga mdomo na usikilize kitu ambayo mkuu anasema.
Hey. Wadanganye hao, wadanganye hao, mimi.
Naweza umia. Kama na maneno uniletee kiburi hapa.
Mimi never.
Haina haja mzee. Ndugu John, vipi wewe ukiwa jeshi? Vipi tu wajiangalie tu kama jeshi.
Jeshi gani? Sitaki kuwa jeshi. Mimi heri nilindwe lakini silinde, sitaki.
Mzee, unaweza kubali kijana wako akatae kuingia jeshi?
Hatari. Ino huyu hata tumhesabu kwa hii boma sasa. Wewe fanya tu shughuli, tuelezee tu.
So mzee, kwa hao vijana wawili ndio wakuwe kwa jeshi, tunahitaji kuzungumza kidogo na wewe.
Naam. Naam. Yes.
Sinawezekana?
Ah, vizuri kabisa.
Ningependa kina John watoke kiasi tuzungumze.
Eti tutoke?
Choni ima. Choni ikanyaga.
Kama mnataka kuzungumza kama si hatupo, endeni mkazungumzie huko, mimi sitoki.
Bwana Choni.
Sasa nini mtaka kuzungumza kama si hatuko?
Choni.
Kama mtaka kutuua sisi.
Choni, mimi ni baba yako.
Sisi twende ndani mtuue.
Mimi ni baba yako. If you will not show me respect bwana Johnny, naweza nikakutandika ukashangaa.
Baba bila akili nayo itakuwa baba gani?
Yes.
Sasa mzee,
Na
Sawa mzee.
tunaweza kuelezana mbili. Kwa kila mtoto, unajua jeshi ukiingia, mshahara ya kwanza ni milioni ngapi? 5.
Ai. Hiyo ndio imebadilisha maisha yangu.
5, si ndio? Imagine kama ni wote wawili, milioni kuu kujia. Mzee, si uko na shamba?
Haina shida hiyo.
Si uko na shamba?
Iko.
So ukiweza kuuza shamba yako utupatie milioni 3 kwa kila kijana, milioni 1.5. Na unaingia jeshi direct, direct, direct tena bila kupitia sijui wapi wapi, sijui wanauliza maswali nini.
Si free.
Milioni 3. Mimi niko na connection mzee. Unaona?
Kabisa.
Unaona mimi niko na connection.
Okay.
Milioni ngapi?
3. Hata kama uko nayo unakuja nayo.
So tuna nini wapi?
Unanipa, unanipa.
Oh. Si ya free, si ya usaidizi tu.
Unanipa mimi. Nishakusaidia mzee. Nishakusaidia. Nishakusaidia. Unaona ndio nikupe connection. Ni usaidizi tayari. So milioni ngapi? 3.
Okay.
Kijana anaingia jeshi.
Hey. Sasa hiyo haina shida hiyo. Wacha nipige hesabu tuone. Wacha nione kuna kidogo ilikuwa kwa nyumba kidogo tenda nayo.
Iko sawa, iko sawa.
Yes.
Ngapi?
Ah, hapo hivi. I think nitafika kama, wacha niangalie tu.
Leta, leta yoyote tu mzee.
Niangalie tu nisiseme kumbe pia imeisha.
Hapana poteza hii chance. Leta yoyote tu.
Don't the music, baby.
Kuja nayo.
Unaona?
Chochote tu unaleta.
Wewe ndio mkora John, kuja. John, ulikuwa sema ukweli, wewe ni mkora. Pinga kabisa. Eh? Wewe unakuja kuniletea hapa shida gani kwa boma hapa? Eh? John, hicha.
This is the work of the devil.
Kumbe ulikuwa unasema ukweli ni mikora.
Eh?
Ati niuze shamba bwana. Eh?
Nilikwambia.
Wewe, lakini unaona mimi ni munu babu, si unajua nina intelligence.
Eh. Ah, sivi nilikwambia ukakataa ukasema mimi ni mbaya.
Umundu wa zamani.
Baba, hii umefanyaga nini?
Eh, mbaya sasa unakubali hapo.
Nimekula chumvi.
Hii umefanyaga nini baba?
Unaona nilikuwa na mpima. Wewe unatulia tu.
Amefanyaje?
Eh? Wacha kuwa na pressure mingi. Na mfano unaona tufanye nini? Ati niuze shamba bwana, sisi tulale kwa lali.
Sasa hatuendi tena.
Mjinga. Hawachana na hiyo. Eh?
Oh.
Unajua tu.
This is the work of the devil. I cast you and I bind you and I rebuke you in the name of Jesus.